Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejipanga vizuri kwa mpambano wa kesho, na naokutana naye sio mtu rahisi rahisi, ni mtu ambaye mpambanaji, ni mtu mgumu, mwenye story ya ngumi yupo Said Mbelwa. Ila kaa akijua Karim Mandonga mtu kazi, nimfanya mazoezi ya kutosha na nimejiandaa vizuri kwa niaba ya pambano la kesho usiku, ni kumpiga tu. Huyu ni kakangu, inakuwa nifute hata mkosi na mimi nitoe mkosi kwa Said Mbelwa. Yaani ngumi yangu ya Ndoige natoa mkosi kwa Said Mbelwa. Yaani Mungu akipenda kesho lazima nilifanye hivyo. Ama mapambano yake mengi kapigana, rekodi yake kubwa akila kibarua mgunda tu. Sio rekodi kama aliyokuwa nayo Karim Mandonga mtu kazi. Rekodi yangu mimi ya epi, na nikiamini kabisa kwamba Said Mbelwa nitampiga kwa mambo matatu makuu. Cha kwanza mgonjwa, cha pili mzee, cha tatu mlevi. Mimi nitampiga tu.
Labda kuna maneno amepata kuzungumza katika face off. Yale maneno yanakupa hamasa gani ya kwenda kumkalisha mapema Said Mbelwa?
Bwana, yale hayanipi hofu yoyote kwa sababu sasa hivi Karim Mandonga ni mtu wa ajabu, ni mtu anatisha. Kwa maana pia tukiongelea mapromota waliodhamini Mo Green Boxing wamedhamini pambano moja ambalo la kuweka mabondia sawa. Cha pili na washukuru wadhamini wangu. Sawa bwana, nikiwa na Wasafi Bet mkwanja kila mara, nikiwa na Magic Builder ambao wanamwangalia Mandonga mtukazi, yani nikiwa na K4C Security ambao wote ni wadhamini wa Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi akiwa na Lobby Farmers, nashukuru Mwenyezi Mungu, nakula vizuri, nalala vizuri, ni bondia na trend Tanzania. Mimi kumpiga Mbelwa lazima tu. Hiyo sio ni kumembelezana. Nikisema eti laba nitampiga Mbelwa, mimi nampiga. Yaani kivyovyote vile, kwa sababu najua kabisa Said Mbelwa anataka arudi kwenye ngumi kupitia nauli ya Mandonga, ila mimi namstopisha biti mzee, atakuwa arudi shamba Matombo akalime hivyo.
Raundi ya ngapi?
Ili swala kukaa raundi ngapi? Raundi huwa zikopi, ila ngumi ndio zinaongea ulingoni. Mimi naamini kabisa ngumi zinapongea ipasavyo, unasikia mtu kaitika tu na anapigwa mtu, lazima ujue kwamba ngumi zikapigwaje na kwa nini kakubali. Ila siwezi kuambia raundi ya ngapi nitampiga au raundi ya ngapi nitamaliza pambano. Hiyo itakuwa ni swala la uongo, ila ukweli na uhalisia, Mbelwa lazima nimpige tu.
Umekuja na ngumi Ndoige, umesema ni kwa ajili ya Said Mbelwa.
Hiyo ngumi ndio ile ndio inaonekana kesho. Wadau wengi wa Morogoro wajitokeze, wa Dar es Salaam, wa Mbeya, wapande magari wanawahi. Yaani wapande magari walikuwa Mwanza, Dodoma, wanawahi. Pambano la kesho linapigana usiku. Said Mbelwa kesho anakutana na ngumi ya kigeni ya Karim Mandonga Mtukazi. Ngumi inaitwa Ndoige. Ni ngumi ambayo inakata kona. Yaani ngumi hii inakata kona namna hii. Ukienda kushoto unayo, ukienda kulia unayo. Unakwenda dukani kununua vocha, hii ngumi iko kichogoni. Hii ngumi ikitumwa kama parapanda vile. Kaka Said Mbelwa lazima nimpige kivyovyote vile.
Labda kwa nini uliamua kuja na jina ya ngumi Ndoige kwa Said Mbelwa na si jingine?
Yaani mimi kila pambano huwa nakuja na slogan mpya. Na hii slogan siwezi kuimalizia. Nitakwambia baada ya pambano kuisha, nitakwambia maana Ndoige ni nini. Wengi wa Tanzania wanaitafakari. Hii ni lugha kuu ya Tanzania. Tanzania nzima ukiunganisha neno Ndoige unalipata.